Ni zaidi ya siku 2344 mpaka hivi sasa, msanii maarufu wa mziki wa rap YNW Melly amekuwa akishikiliwa gerezani akisubiria hatima ya kuhusu tuhuma za kuwaua rafiki zake wawili wa karibu sana ambao walikuwa pamoja toka kipindi cha shule ya msingi. Kesi yake imeibua maswali mengi sana, huku baadhi ya watu wakimuona kama shetani asiye na huruma aliyewaua rafiki zake kwa njia ya kikatili sana. Lakini kuna watu ambao mpaka hivi sasa hawaamini kama kuna mtu ambaye anaweza kuwaua rafiki zake wa pekee ambao wamekuwa pamoja wakipambana kwa ajili ya kutimiza ndoto zao. Wanahisi kwamba kuna mchezo mchafu ambao umetokea, lakini kuna watu wengine wanaamini kwamba kuna nguvu za giza, huku wengine wakiamini kwamba hii ilikuwa ni kafara au sadaka ambayo ilikuwa inatolewa na Melly kwa shetani ambaye alikuwa anamwabudu, huku wengine wakiamini kwamba ilikuwa ni tabia yake, aliwaua kwa sababu anapenda tu kufanya matukio hayo. Polisi wanahangaika mpaka hivi sasa kutafuta sababu za kutosha kuweza kumshawishi jaji kumpa kifungo cha kunyongwa mpaka kufa, maana wanaona kwamba kifungo cha maisha hakiwezi kufidia makosa ambayo aliyafanya, huku wengine wakiamini kwamba kesi hiyo imeshindikana kumalizika kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha. Yani kuna mambo mengi sana ambayo yanachanganya hapa katikati, na ili uweze kuelewa vizuri ni lazima uanzie mbali kabisa huko Florida, sehemu ambapo YNW Melly alizaliwa. Jina halisi la YNW Melly ni Jamel Demon. Demon, yes. Demon ndio jina la baba yake. Aliamua kujiita jina hilo kwa sababu mama yake aliweza kumzaa siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1999 katika mji mdogo wa Gifford huko Florida, huku akiwa na miaka 14, ikiwa na maana kwamba baba yake alitembea na mama yake huku mama yake akiwa na miaka 12 au 13, ikiwa na maana kwamba alimbaka. Lakini pia kwa bahati mbaya ni kwamba mama yake hakuweza kumjua mtu huyo ambaye alimfanyia vitendo hivyo na kupelekea YNW Melly kushindwa kumtambua baba yake. Kwa hiyo Jamel aliamua kuwa mtoto wa demon au mtoto wa nguvu za giza, tunaweza kusema mtoto wa shetani. Jina lake hili lilikuwa ni jina halali kabisa, ni jina ambalo lilikuwa linatisha, lakini huyu alikuwa ni mtoto mchangamfu sana, alikuwa anapenda kuchekesha watu, lakini pia alikuwa anapenda kuimba pamoja na kucheza. Maisha haya yalikuwa ni mazuri, lakini hayakudumu kwa muda mrefu. Akiwa na miaka 9, siku moja akiwa kwenye kochi alisikia kitu kigumu chini ya kochi, na baada ya kuinua kochi alikutana na bastola aina ya 22 revolver. Aliweza kuichukua bastola hiyo na kuanza kuichezea. Alitoka nje na kuipiga juu. Sauti ambayo alisikia ilikuwa ni sauti kali sana ambayo iliweza kumuumiza masikio yake kwa muda wa wiki nzima. Na toka siku hiyo alitokea kuipenda sana silaha hiyo na kusema kwamba aliiona kama ni suluhisho la matatizo yake, na aliona chombo hicho ni kama chombo chenye nguvu pamoja na mamlaka, na huo ndio ukawa mwanzo wa mahusiano yake pamoja na silaha za mauaji. Kutokana na ugumu wa maisha ilipelekea yeye pamoja na mama yake waishi maisha ya shida sana na kufanya Melly abebe maumivu makali sana ndani ya moyo wake, kitu ambacho kilifanya awe na hasira sana kwa wanadamu wenzake. Akiwa darasa la 7 alienda shule akiwa na jambia au bisu ambalo lilikuwa linatisha sana ili kuwaua wanafunzi wenzake, lakini baada ya kuzidiwa nguvu alitaka kujiua mwenyewe na kupelekea walimu pamoja na watu wengine kumpokonya kisu hicho na kumtuliza, na fujo ikaweza kuishia hapo. Lakini tangu siku hiyo watu waliomzunguka walianza kumuona kama kijana ambaye sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo licha ya watu kuanza kumuogopa, lakini vijana wa kundi la Blood, ili ni genge la watu hatari sana huko Marekani, walitokea kumpenda sana na kuanza kumfundisha tabia za kinyama na kuwa moja ya vijana ambao walitambulika kama vijana hatari zaidi huko mtaani. Akiwa kidato cha pili alianzisha ugomvi na marafiki zake au wanafunzi wenzake ambao walikuwa kidato cha juu, na baada ya kumpiga aliondoka kwa hasira na kukimbia nyumbani kwao na kuchukua bastola na kurudi shuleni hapo na kuanza kuwafyatulia risasi, lakini kwa bahati nzuri hakuna risasi ambayo iliweza kumzuru mtu. YNW Melly alikamatwa kwa kosa la kufyatua risasi maeneo ya shule na kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja. Kutokana na tabia yake vijana wengi walimtenga, lakini kuna kijana mmoja ambaye anafahamika kama Juvie aliweza kukutana na Melly kwa mara ya kwanza wakiwa chekechea, na tokea kipindi hicho alimpenda sana, na toka siku hiyo wakawa marafiki mpaka kipindi cha ukubwa wao. Baadaye walikutana na Sakchaser pamoja na Bortlen na kuamua kuunda kundi ambalo waliliita YNW, yani Young Nigga World. Kwa hiyo kundi hili lilikuwa linaundwa na YNW Melly, YNW Juvie, YNW Bortlen pamoja na YNW Sakchaser.
Mwaka 2016 waliachia nyimbo ambayo iliitwa 772 Love, wimbo ambao ndio uliweza kuwatambulisha katika mitandao ya kijamii. Lakini kipindi alichokuwa jela alipata idea na kuandika nyimbo ambayo ilifahamika kama Murder on My Mind, wimbo ambao ulikuja kumpa umaarufu mkubwa sana. Lakini ndani ya nyimbo hiyo kulikuwa kuna maneno ambayo yalikuwa yanatisha sana. Kwa mara ya kwanza watu walianza kupata picha ya nini ambacho kinaendelea katika kichwa cha YNW Melly. Aliweza kuzungumzia kwamba kuna sauti ambayo inamlazimisha kufanya mauaji, lakini yeye hataki kufanya hivyo. Akiwa jela alipata dili la kusainiwa kwenye lebo kama ambavyo wasanii wengine huwa wanapata. Kumekuwa na utata sana kuhusiana na ishu hii. Wasanii wanapoingia jela wanakutana na mikataba ambayo inawafanya wawe maarufu sana, na ukifuatilia simulizi ya King Von, XXXTentacion, Tupac, Meek Mill pamoja na wasanii wengine ambao tutakuja kuwazungumzia, wengi wao safari zao zilianzia jela na mikataba yao waliweza kuingia huko jela na kuwapa uhuru, lakini uhuru huo ulikuja na masharti ambayo yalipelekea kuingia katika vifungo vya shetani na kupelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo kitu hicho kilimkuta pia YNW Melly. Kwa hiyo baada ya Kanye West kusikia wimbo wa Murder on My Mind, alitokea kumpenda Melly sana na kuomba wafanye nyimbo ambayo iliitwa Mixed Personality. Kanye alimuona Melly kama ni kijana ambaye wana vitu ambavyo vinafanana, lakini pia kuna kitu kingine ambacho kilizungumziwa ni kwamba alikuwa anamfundisha jinsi ya kuikubali ile nguvu ambayo ilikuwa ndani yake, ile sauti ambayo inamwambia aweze kuua watu. Tunaweza kusema kwamba nguvu ya giza ambayo Melly alikuwa nayo katika kipindi hiki aliweza kupata njia ya kuweza kuitumia vizuri. Melly alisema kwamba katika kipindi hiki alikutana na kiumbe mwingine ambaye alikuwa anaishi ndani yake. Kiumbe huyo alimpa jina la Melvin, na ndiyo kiumbe ambaye amekuwa akimlazimisha kufanya mauaji. Alielezea ndani yake wanaishi viumbe wawili, yani Melly pamoja na Melvin. Melly ni kama joka, anapenda kucheka na watu hovyo hovyo, lakini Melvin ni mtu mbaya, hapendi watu na kitu anachotaka ni kuwaua. Maneno haya yaliweza kuwaogopesha sana watu, yaliibua sintofahamu kubwa sana mtandaoni. Lakini licha ya changamoto hizi ambazo zilikuwa zinatokea, lakini nyimbo zake ziliendelea kufanya vizuri sana na kuwa mmoja ya wasanii ambao wanapendwa zaidi duniani. Kwa hiyo licha ya Melly kuchukiwa sana na polisi kutokana na tabia zake, lakini kipindi hiki alikuwa akifanya makosa, lakini mawakili ambao walikuwa chini ya lebo yake walikuwa wanapambana kuweza kumuokoa na kufanya aendelee kuwa huru na kuendelea kufanya kazi zake. Akiwa anaendelea kula matunda ya mema ya nchi, ghafla sukari iliingia shubiri. Mwaka 2018 taarifa zilianza kuzagaa kwamba wasanii wawili wa YNW Melly wamefariki dunia. Wasanii hawa walikuwa ndio vipenzi wa karibu sana wa Melly, yani wale vijana wa kwanza ambao walitoka kipindi cha chekechea na kupambana pamoja mpaka kufanikiwa, yani Juvy pamoja na Sakchaser. Katika kipindi ambacho kundi lao limefikia kiwango cha juu zaidi ya mafanikio, ghafla vijana wawili wanafariki dunia. Ilikuwa ni kitu cha kushtua sana, kila mmoja alitaka kujua ni nini ambacho kimetokea. Taarifa zilisema kwamba Bortlen, msanii wa tatu wa kundi lao, alienda na gari hospitalini akiwa na marehemu wao wawili na kusema kwamba walivamiwa na watu waliokuwa na silaha na kuwashambulia na kutokomea kusikojulikana. Polisi walipoanza kumhoji waligundua kwamba kumbe vijana hawa ni vijana wa YNW na kutaka kujua mwenzao YNW Melly yuko wapi. Bortlen alisema kwamba Melly alikuwa katika gari lingine, kwa hiyo hawakuweza kujua ni wapi walielekea. Polisi kabla ya kwenda mbali walitaka kujua kama maelezo ya YNW Bortlen yalikuwa ni sahihi, wakaanza kufuatilia. Walienda mpaka eneo ambalo Bortlen alisema kwamba walishambuliwa na kuanza kuuliza majirani, lakini hakuna ambaye alisikia risasi. Walipomwachia mbwa huyu aina ya K9 hawakuweza kuona kitu chochote, hakuna maganda ya risasi wala dalili za mashambulizi yoyote. Baada ya kugundua kwamba Bortlen alikuwa anadanganya, walijua kwamba kuna kitu alikuwa ameficha. Walianza kufuatilia CCTV kamera na kugundua kwamba walipokuwa wanapanda gari kabla ya kuanza safari, walimuona YNW Melly akiwa kwenye gari hilo ambalo lilikuwa limeshambuliwa, kitendo ambacho Bortlen alikataa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida. Baada ya kutraki simu za YNW Melly pamoja na mwenendo wa gari, waliona kwamba gari hilo lilikuwa sehemu Kabisa tofauti na ile sehemu ambapo Bortlen alisema kwamba walishambuliwa. Lakini pia baada ya kutoka katika eneo hilo walielekea hospitalini, lakini barabara ya kuelekea hospitalini waliiacha na kuelekea nje ya mji na kupaki gari hilo sehemu moja ambayo ilikuwa imejificha. Na baada ya muda YNW Melly ndipo aliposhuka na kuondoka na kutokomea. Polisi baada ya kwenda eneo hilo walikuta maganda ya risasi, vioo vya gari vilivyokuwa vimepasuka pamoja na ushahidi mwingine ambao ulionyesha kuna tukio lilifanyika pale. Baada ya kufanya uchunguzi wa kina waligundua kwamba risasi zilizowaua vijana hao wawili hazikutokea nje ya gari, zilitokea ndani ya gari katika kiti ambacho Melly alikuwa amekaa. Lakini baadaye ndipo wakaenda mpaka sehemu ya porini na kupiga risasi kwa nje ili kuweza kutengeneza mazingira ya kuonekana kwamba vijana hao wameshambuliwa kutoka nje, kwa sababu mwelekeo wa risasi unaonekana kwamba wakati wanapiga risasi gari lilikuwa limesimama na wale watu waliopiga risasi pia walikuwa wamesimama kwa pembeni. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba walikuwa wanaendesha gari na gari lingine kwa pembeni likawafyatulia risasi wakati wako katika spidi ilikuwa sio kweli. Kwa hiyo kitendo hicho kikafanya Bortlen pamoja na Melly kutiwa hatiani. Kutokana na ushahidi huo walimkamata Bortlen na kuanza kumtafuta YNW Melly. Baada ya Melly kupata taarifa kesho yake kwamba anatafutwa na polisi, alijipeleka mwenyewe kituo cha polisi na mwezi wa pili mwaka 2019 alishtakiwa kwa kosa la mauaji ya kukusudia, yani first degree murder, kosa ambalo hukumu yake ni kifo au kifungo cha maisha. Lakini kitu muhimu kwenye kosa hili ambalo alikuwa ameshtakiwa ni uthibitisho wa nia au kusudi la mauaji. Kwa hiyo kama walisema kwamba Melly aliwaua rafiki zake, ni lazima kuwe na sababu ya kwa nini alifanya hivyo, na sababu hizi ni lazima ziwe na ushahidi wa kutosha ili Melly aweze kuhukumiwa kifungo cha maisha au hukumu ya kunyongwa mpaka kufa. Vijana hawa walikuwa ni marafiki wakubwa sana toka utotoni, kitendo ambacho kilifanya Melly kuweza kuchora tatuu ya majina yao kwenye uso wake. Kwa hiyo kitu hicho kilikuwa kinaonyesha kwamba vijana hawa wawili hawakuwa na uadui. Kwa hiyo kitendo hicho kinafanya Melly asiwe na sababu ya kuweza kuwaua. Baada ya kufuatilia na kuwahoji, hakuna ambaye aliweza kuongea. Kila mmoja alisema hajui ni nini ambacho kimetokea. Waliamua kumpeleka jela na kuanza kumtesa pamoja na kumfanyia mambo ambayo yatamfanya aweze kukata tamaa na kuweza kuongea ukweli, lakini ilishindikana. Polisi waliendelea kusingizia kwamba ushahidi haujapatikana ili kuweza kuendelea kupoteza muda mpaka miaka 5 ikapita, na mwaka 2023 hakimu akasema hakuna jinsi, ni lazima kesi isikilizwe. Kesi ilianza na mashahidi waliopelekwa walipokuwa wanahojiwa hawakuwa wanajua kitu chochote zaidi ya kusema walisikia au walihisi. Ikaonekana ushahidi wao haujajitosheleza na hakukuwa na ushahidi wa bunduki ambayo ilitekeleza mauaji yao. Lakini pia licha ya kuwa na kurasa 600 za ushahidi, vipimo vya DNA, ushahidi wa video pamoja na rekodi za simu, lakini bado hakukuwa na ushahidi ambao unaonyesha nia ya Melly kuwaua rafiki zake ilikuwa ni nini, jambo ambalo ilikuwa ni muhimu zaidi katika kesi ya makosa ya mauaji ya kukusudia. Ni lazima kuwe na nia, na nia hiyo haijapatikana, na nia iliyozungumziwa haikuwa na ushahidi wa kutosha. Kuna matukio mengine ambayo yalitokea mahakamani ambayo yalisababisha YNW Melly kuweza kupata advantage kidogo. Mpelelezi mkuu aliomba wenzake waweze kusema uongo kidogo ili kuweza kumaliza kesi hiyo, hasa kuhusiana na polisi kuchukua simu ya mama yake na Melly kinyume na sheria. Kitendo hicho kilifanya mwanasheria msaidizi wa serikali kujiuzuru na kushindwa kuvumilia kusema uongo huo na kusema kwamba hawezi kushiriki uongo ambao polisi wenzake wanakusudia kufanya, na kitendo hicho kikafanya waonekane kwamba polisi hao wana chuki binafsi dhidi ya Melly, na kitendo hicho kikafanya baadhi ya ushahidi ambao ulikuwa unaonekana una ukweli ndani yake kuanza kutiliwa mashaka. Siku ya hukumu ya kesi iliweza kufika, na baada ya majadiliano ya muda mrefu hatimaye majaji waliweza kufikia muafaka. Majaji 8 walisema kwamba YNW Melly ana hatia, huku majaji 4 wakisema YNW Melly hana hatia kutokana na ushahidi kutoweza kutimia. Kitendo hicho kikapelekea mistrial, yani kesi ikavunjwa bila hukumu. Upande wa mashtaka walikataa kukubali matokeo ya mistrial, wakidai kwamba kesi inabidi ianzwe tena. Wakataka kutumia documentary ambayo Melly alikuwa anazungumza maneno ambayo yalionekana kwamba ana roho ya uuaji, lakini pia walitaka kutumia maneno ambayo aliyatumia katika nyimbo zake kama sehemu ya ushahidi, lakini jaji aliweza kukataa na kusema kwamba maneno hayo hayawezi kuonyesha nia ya Melly kutaka kuwaua rafiki zake.
Kambi ya Melly nayo ilikata rufaa juu ya rufaa ya kesi hiyo, ikawa ni vurugu sana. Lakini vurugu hiyo ikawa na faida kwa upande wa mashtaka, maana kadri vurugu ilivyokuwa inaendelea na Melly aliendelea kubaki gerezani, na huu ni mwaka wa 6 Melly yuko gerezani, hajahukumiwa na wala hajaachiliwa na polisi. Polisi wanasubiriwa kuleta ushahidi uliojitosheleza kama aliua kwa kukusudia, ilo kusudio ni lipi? Kuna tetesi ambazo zinazungumziwa Uswahilini. Inasemekana kwamba kundi lao lilikuwa limepata dili. Hilo lilikuwa ni dili la udhamini ambalo ni dili la kundi zima, na jinsi ya kugawana hela ndipo utata ulipoibuka kwenye gari na kupelekea mauaji yakatokea. Lakini kuna ambao wanasema kwamba sababu ya mauaji ilikuwa ni mwanamke, na kuna ambao wanasema kwamba sababu ya mauaji ilikuwa ni ugomvi kati ya Melly pamoja na Sakchesa. Inasemekana kwamba Sakchesa aligombana na mama yake na Melly, na usiku huo kwenye gari walianza kuzungumzia swala hilo. Kitendo hicho kikapelekea mashambulizi ambayo yalitokea. Sababu zote sio sababu ambazo zina uhakika, kwa sababu Melly hajaeleza chochote. Kwa hiyo hizi ni sababu za kusadikika. Watu wengine wanaamini kwamba hakuna sababu ya kidunia inayoleta maana, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo linahusisha mambo ya kiroho. Mimi na wewe hatufahamu, tusubiri siku ya hukumu. Melly atashinda kesi, atahukumiwa kunyongwa mpaka kufa, au ataendelea kukaa gerezani bila kesi kusikilizwa? Mimi na wewe hatufahamu ni nini ambacho kitaendelea. Endelea kufuatilia Tricod Media kwa stori nyingi zaidi. Ni stori gani ambayo unapenda sana niweze kuja nayo? Kwa sababu stori hii ni stori ya mwana Tricod mmoja ambaye alitamani tuweze kuisimulia na ni stori nzuri sana. Kama kuna mwingine ambao unafahamu kuna stori nzuri zaidi kama stori hii ya YNW Melly na unataka tuweze kuisimulia ili wana Tricod Media tuweze kujua undani wa stori hiyo, basi dondoka kwenye comment hapo chini na mimi nitakutendea haki, kwa sababu nina muda wa kutosha kuweza kukutumikia wewe mwana Tricod Media. Karibu sana Tricod Media, na mimi ni Joseph Skills. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii.